Mario Workshop waliopo kijiji cha Iboya, wilaya ya Njombe, ni watengenezaji na wauzaji wa mizinga. Wanawatangazia watu wote kuwa sasa wanauza mizinga ya kisasa inayowavutia nyuki na kuzalisha asali kwa wingi kuanzia debe 2 na kuendelea. Pia wanatoa huduma ya elimu ya nyuki pamoja na kuhudumia mashamba ya nyuki na kuweka mizinga mashambani kwa gharama nafuu kabisa. Mario Workshop wanapatikana kijiji cha Iboya ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe, kilomita 6 kutoka barabara kuu ya Njombe Songea. Mizinga yao imetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Tafadhali wasiliana na mkurugenzi kwa simu namba 0767928778 au 0679919523. Wekeza kwa gharama ndogo upate faida kubwa ndani ya kipindi cha muda mfupi. Nyote mnakaribishwa.
Kwa tuliopo mbali hivi sasa
Kinachotakiwa wengine waingie ndani.
jeneza la mpendwa wetu Michael Edward Ngilangwa linainuliwa kwa ajili ya kuingizwa kwenye kaburi ama nyumba yake ya milele.
Wawili. Sasa waingie mama. Waingie.
Jeneza la mpendwa wetu Michael Edward Ngilangwa hivi sasa ndo linatumbukizwa ama kuingizwa katika nyumba yake ya milele ambapo atapumzishwa milele.
Nyinyi inueni juu. Nyinyi inua juu. Nyinyi inua juu. Mbana mwenzetu yule kule. Halafu nyinyi lishuke likite chini. Umesikia? Umesikia? Aje upande huu, upande mmoja. Shusha, shusha, shusha sasa. Shusha.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike.
Michael Edward Ngilangwa alizaliwa tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 1983 katika kijiji cha Malangali, wilaya ya Mufindi, mkoa wa Iringa. Alipata elimu ya msingi katika shule ya Ihanga iliyopo Malangali kuanzia mwaka 1993 na kuhitimu mwaka 2000. Baada ya hapo alijiunga na sekondari katika shule ya sekondari Malangali na kuhitimu mwaka 2004. Baada ya hapo alijiendeleza na shughuli mbalimbali, lakini mwaka 2015 aliweza kusoma certificate katika ngazi ya masuala ya habari. Mwaka 2020 aliweza kujiendeleza tena na kusoma katika masuala ya habari katika chuo cha MSJ Morogoro na kuhitimu mwezi wa 8 mwaka 2022 na kutunukiwa cheti cha diploma. Mwaka 2005 hadi mwaka 2008 Michael Edward Ngilangwa alijishughulisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali mkoani Njombe mpaka mwaka 2009 ambapo alijiunga rasmi na Uplands FM kama mtangazaji. Wakati wa shughuli zake za utangazaji vile vile alijiunga na alikuwa kama katibu wa idara ya habari na mawasiliano ya SMAUJATA mkoa wa Njombe. SMAUJATA ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania, wakiwa wanahusika na kampeni ya kuibua, kupinga na kutokomeza ukatili Tanzania. Michael Edward Ngilangwa alianza kuugua tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2022 akiwa na anakohoa na kukosa nguvu. Tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2022 alipelekwa katika hospitali ya Kibena na kuchukuliwa vipimo ambavyo ilionekana na upungufu wa hewa oxygen mwilini. Akaanza huduma ya matibabu na akakaa hapo kwa muda wa wiki 2. Baada ya madaktari kuona anaendelea vizuri, aliruhusiwa kurudi nyumbani na akawa anakaa kwa mjomba wake Daudi Uhaula anayeishi jirani na hospitali ya Kibena. Alikaa hapo kwa muda wa wiki moja akiwa anaendelea vizuri. Siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 10 mchana, hali ya Michael Edward Ngilangwa ilibadilika, akarudishwa tena hospitali kwa ajili ya matibabu, na ilipofika saa 9:30 alasiri Michael Edward Ngilangwa alifariki dunia. Familia ya marehemu Edward Ngilangwa marehemu Michael Edward Ngilangwa ameacha mke na watoto wawili. Shukrani. Uongozi. Tunatoa shukrani kwa uongozi wa hospitali ya Kibena na wahudumu wote.
Na magugu ni nani? Ni watu wasiomjali Mungu kabisa. Watu ambao hawamjali Mungu, lakini wapo duniani. Lakini bado tuendelee kuchimba chimba. Huyu Michael huyu amezaliwa mwaka 1983. Mimi nilikuwa form 5 Nyegezi Seminary kule Mwanza. Kwa hiyo nilipomwona huyu bado mdogo kwa mdogo sana. Lakini kwa nini Mungu pengine amemchukua? Kwa sababu yeye maamuzi yake hayaingiliwi. Na yeye anamchukua mtu apendavyo. Sawa? Na yeye yawezekana katika maisha yake alimpendeza Mungu katika yote alikuwa anafanya. Duniani nimewaambia kama ngano na yale magugu, kuna watu wema na kuna watu wabaya. Lakini Mungu hawafyeki watu wabaya. Eti majambazi anawaua. Mchawi anamuua, hata anamwacha tu. Lakini mwishoni atakuja kutoa hesabu za maisha yake. Na pengine tuacha muda mrefu ili tuweze kutubu, tuweze kuomba msamaha. Anasema sio kama kitu chake ni wingi wa wakati tu, wala kipimo chake idadi ya miaka, bali ufahamu ni kama mvi kwao wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu. Huyu miaka yake hii michache ni kama uzee ulio mtimilifu, kwa sababu ulimpendeza Mungu. Huyu amempendeza Mungu, akapendwa naye. Hata pindi alipokuwa akikaa katikati ya wakosaji akachukuliwa.
Mario Workshop waliopo kijiji cha Iboya, wilaya ya Njombe, ni watengenezaji na wauzaji wa mizinga. Wanawatangazia watu wote kuwa sasa wanauza mizinga ya kisasa inayowavutia nyuki na kuzalisha asali kwa wingi kuanzia debe 2 na kuendelea. Pia wanatoa huduma ya elimu ya nyuki pamoja na kuhudumia mashamba ya nyuki na kuweka mizinga mashambani kwa gharama nafuu kabisa. Mario Workshop wanapatikana kijiji cha Iboya ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe, kilomita 6 kutoka barabara kuu ya Njombe Songea. Mizinga yao imetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Tafadhali wasiliana na mkurugenzi kwa simu namba 0767928778 au 0679919523. Wekeza kwa gharama ndogo upate faida kubwa ndani ya kipindi cha muda mfupi. Nyote mnakaribishwa.